Kigonya ambaye kimsingi kiukweli anatakiwa kuomba radhi mashabiki wa Azam FC na wachezaji wenzake pia kwa sababu ya kosa ambalo kosa la kijinga, kosa la kitoto, kosa la mtoto wa shule labda pengine shule ya msingi ambao limeenda kusababisha timu imepoteza, kwa sababu ukiangalia performance ya Azam FC leo wamekuwa bora sana. Azam FC ambako unasema Azam FC hii mbona inacheza mpira mkubwa hivi kiasi kwamba unaona inatishia kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni mechi ambayo imeamuliwa pengine na makosa tu ya golikipa ambaye kimsingi amefanya makosa makubwa, amefanya makosa ambayo yameigharimu timu, kwa sababu baada ya pale timu imepambana, lakini unajua wachezaji, asilimia kubwa ya wachezaji wa Azam walikuwa kama wametoka mchezoni, walikuwa kama yani wanaona sasa kwa nini imekuwa hivi, ile morali ikawa kama imeshuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi nafikiri bingwa amepatikana, bingwa amepatikana na amestahili kwa ubora ambao walikuwa nao, na Simba wanachukua ubingwa wakiwa hawajaruhusu goli hata moja. Kwa hiyo amestahili kuwa bingwa, lakini kwa upande wa Azam FC pamoja na ubora wao katika mchezo wa leo, mwendelezo wa ubora katika mashindano ya Mapinduzi, bado nafikiri Kigonya akienda kuangalia marudio ya hii mechi na akiangalia pia kosa ambayo amelifanya, atagundua kwamba amefanya kosa ambalo kimsingi kwa golikipa mkubwa kama yeye, kwa golikipa ambaye anatoka nje ya nchi kama yeye, sidhani kama angeweza kufanya kosa kama hili. Makosa kama haya nilikuwa naona pengine angekuwa anafanya na makipa kama akina Maseke, Willibo Maseke, akina Abutwalib Mshery, akina yani magolikipa wale ambao ni wanachipukia kwenye tasnia, lakini kwa golikipa kama yeye kiukweli amefanya kosa ambalo kimsingi limekuja kuigharimu timu, na nafikiri pia atakuwa anaomba radhi kwa wenzie, nafikiri pia atakuja kuomba radhi kwa mashabiki kwa sababu ni kosa ambalo kiukweli limeigharimu moja kwa moja timu na ni kosa ambalo amelifanya ambalo kimsingi ni penalti halali na alitakiwa pengine golikipa, pengine mwamuzi naye pia ametumia tu busara zake kumpa kadi ya njano na penalti, lakini nilikuwa naona kabisa ilikuwa ni kadi nyekundu, anakwenda nje, anaingia kipa wa akiba, anakuja kudaka penalti. Kwa hiyo yote yote tu ndio hivyo, kilichotokea ndio hicho, lakini mwisho wa siku ilikuwa fainali ambayo ilistahili kuwa fainali kwa maana ya ubora wa mechi yenyewe. Mechi ilikuwa ya nguvu sana, ufundi wa hali ya juu, lakini pia tumeona leo vita kubwa ambayo ilikuwa inaendelea katika eneo la kiungo ambalo kimsingi unaweza kuona pia Enoki Inonga Baka ambaye ni mchezaji bora wa mchezo, nafikiri amestahili, moja kati ya mabeki ambao kimsingi hapa ndiko pia unaweza kusema lazima uwasifu pia Simba kwa scouting yao bora. Enoki Inonga Baka amekuwa bora sana, ni beki ambaye mpaka sasa hivi binafsi naweza nikasema ndiyo beki bora pengine hata kwenye NBC Premier League kwa jinsi ambavyo anacheza, kwa jinsi ambavyo ananusa harufu za hatari, kwa jinsi ambavyo anafika kwenye eneo la mpira, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kabisa.
Shukran sana Mike Johnson Nguli na kila mmoja ambaye amekuwa akisikiliza matangazo haya moja kwa moja kupitia 107.3 UFM. Panapo majaliwa, kesho tutakuja kujadili mengi tu ambayo yamehusisha masuala ya mchezo. Najua pia wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi, na wenyewe pia watakuwa wakirejea hapa Dar es Salaam. Kubwa kwamba wana mchezo, ndio wanapaswa kusafiri na kuna michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC ambao watabidi wakabiliana kesho. Pia kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC tutakuletea matangazo yake, ambapo Ruvu Shooting watakuwa wakivaana na Mtibwa Sugar, mchezo utachezwa pale Mabatini saa 10 kamili jioni. Matangazo yote hayo tutakuletea kupitia 107.3 UFM. Usiache kutusikiliza, lakini kwa sasa endelea kuisikiliza 107.3 UFM kwa vipindi vinavyo.